Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى أصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea na Surat Qaf aya 7, aya 7 Surat Qaf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. Naam, aya 7 tumeshaisoma jana. Tumesema wal ardha madadnaha, na kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ardhi tumeitandaza na tumeelezea, alam naj'al al-ardha mihada, na kutandazwa haina maana kwamba ardhi haina umbile la duara, bali kwa jicho la mwenye kwenda kwenye ardhi anaona ardhi imetandikwa kwa ajili yake aweze kuishi na kujenga nyumba na kupandisha miti na kufanya harakati zake za kimaisha zote. Na hasa maana kwamba al-ardha madadnaha, kama walivyogundua muktashifun wamediscover wakaona kwamba walipoanza pahala fulani kutaka kutizama ukubwa wa ardhi zamani, wakenda wakazunguka mpaka wakafikia pointi ile iliyokuanza. Kwa hivyo wakajua kwamba hii haiwezi kwa hivi ila duara, ardhi yenye duara unarudi pale pale, kila ukienda ukizunguka unarudi kwenye duara. La ingelikuwa madadnaha moja kwa moja ungelikwenda mpaka ungelifikia ukingoni mwisho, na ardhi haina ukingo. Na hii peke yake dalili ya kuonyesha kwamba ardhi ni spherical, ni duara. Sio kama zile picha za katuni siku zile ameweka, ametundika mabofu matano sita, hesabu 1 2 3 4, hai kila akifika leo kwanza anaendelea duara linakwenda 6 7 8, bofu yenyewe matano. Sasa ili kuonyesha kwamba duara ni kitu cha kuendelea, hakina mwisho. Hakuna njia ile, lete msumari nini shindano, wakaanza kutoboa 1 2 3, walipofika kumbe matano yapo mwisho mpaka walipopasua la mwisho. Sasa anaanza kulia, mabofu yetu yamepasuka. Kwa hiyo duara ukitazama wal ardha madadnaha ni dalili peke yake kwamba nini ardhi ni kurawia. Kwa wale ambao wenye kupenda kupinga kwamba Qur'ani inasema wal ardha wa nini alam naj'al al-ardha mihada au al-ardha madadnaha, zote dalili kwamba kuonyesha ni kitu platform tu hivi, hakina ni kina surface tu lakini hakina uduara kwamba ni mzunguko. Hilo peke yake ni swala la kunini la kuto kuifahamu mtu kwamba ardhi inaleta maana hiyo, kwa sababu aya tele zimeshaelezea namna gani kurawiyatul ardh, spherical shape ya ardhi imeeleza kutokana na namna gani kuingia kwa usiku na mchana. Hakuwezi kuingia usiku na mchana, mchana unakuja usiku, usiku baadaye mchana, kwa aya kadha wa kadha. Yuqallibu Allahu layla wa nahar, yuliju layla fi nahar, yuliju nahara fi layl, na aya tele nyingine, huwa alladhi ja'ala al-layla wa nahara khilfa na wayukawiru, takwir bi maana kuendesha duara, kama unaovaa kilemba unakizungusha duara. Maneno dalili chungu zima za kuonyesha kwamba nini ardhi nini shepu yake kama mpira. Wal ardha madadnaha walqaina fiha rawasi, na tumeni tukaweka milima ndani kwa kuithibitisha ardhi, na tushaelezea jana namna gani wayumsiku samaa an taqaa la.
Wal ardha madadnaha, alafu nini? Aiwa, wal ardha madadnaha walqaina fiha rawasi. Rawasi tumesema ni kama nanga ya kuzuia chombo baharini. Kadhalika imetajwa nini kama jibali ni rasiyat, venye kuzuia kuithibitisha ardhi, na kama ilivyosema nini, kuizuia ardhi isiyumbeyumbe. Wal ardha walqa fil ardi rawasi, kama ilivyosema aya, akaweka katika ardhi milima, antamida bikum, isikuyumbisheni. Kwa hivyo waljibala autada, pia dalili ya kuonyesha kwamba nini, vigingi vya khema vya kuzuia iwe thabit khema juu ardhi. Basi kadhalika majabali yamekusudiwa kama ni watad. Watad ni kigingi cha kuzuia khema, basi ni kama vigingi vya kuzuia ardhi viwe thabit, viwe madhubuti kabisa, isiyumbeyumbe au kutikisika. Naam. Alafu tukasema waanbatna fiha min kulli rawasi waanbatna fiha min kulli zawjin bahij, na waanbatna tukaotesha nabat waanbatna na tukaotesha miti au tukaotesha mimea, fiha kwenye ardhi hii, min kulli zawjin bahij, mimea ya kila aina iliyokuwa na bahja na uzuri kabisa, mimea mizuri ya kila aina. Hapa imetumika neno zauj. Ukitazama maana zauj bimaana sanf, aina, aina ya kila mti. Tunasema zauj bimaana sanf, wa zauj fardun wa mithluhu ma'a, ni moja na ina mfano wake mwenziwe pea. Zauji ni moja kwa Kiarabu, zauji ni moja, sio mbili. Unaposema a pair of shoes na kuja viatu, a pair of socks au sio, a pair of trousers ni mbili, lakini hasa zauji ni moja, lakini na mwenziwe kama ile, na ndio maana yake hiyo ni zauji. Na wadalil wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, min kulli shay'in khalaqna zawjayn, katika kila kitu tumeumba pea mbili, vitu viwili, jozi mbili. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika yule ambaye ameumba kila kitu in pairs. Na dalili pia kama alivyotaja katika sura Al-An'am, kama utakwenda katika aya 143, 144, na hii ndio inakuwa clear kabisa kwamba zauji bahij, pair kila moja inaitwa ni zauji, zaujain. Kwa hivyo hii inakuwa zaujain. Tauam ni mmoja katika mapacha. Tauam sisi tunasema mapacha wale, yani wawili pamoja kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu tauam ni mmoja, wawili tauamani, tauamani wa mapacha wawili. Unaposoma aya katika sura An'am, unapotaja aina wanyama aina nne, thamaniyata azwaj, thamaniyata, amekuumbieni na namna nane za wanyama. Min adh-dha'ni ithnain, zoji moja, yani ithnain kakutajia ni wawili, kondoo aina mbili, wa min al-ma'zi ithnain, na mbuzi wawili. Wa min al-ma'zi ithnain, qul adh-dhakaraini haram am al-unthayain, ameharamisha wanaume tu midume yake au wote wawili. Halafu inakuja wanne tayari, kondoo dhan ithnain wawili, ikasema thamaniyat azwaj, zaujain kwanza, kondoo wawili dume na jike, wa mazi mbuzi dume na jike, washakuwa wanne hao. Halafu aya 144, wa min al-ibli ithnain, na katika ngamia dume na jike wawili hao. Wa min al-baqari ithnain, wawili wengine imeshakuwa wanane hao. Qul adh-dhakaraini harama am al-unthayain amma ishtamala ila akhir aya. Hatuko katika kuelezea aya, bali kuelezea kwamba nini kusudia zauji na zaujain. Kwa hivyo hapa kulli zaujin bimaana kila sanf ina na dume lake, jike na dume. Kwa hivyo hapa tunasema waanbatna fiha min kulli zaujin bahij, bimaana kwamba na tukaiotesha mimea mizuri ya kila namna. Zauj, kwa hivyo kila aina, yani kila aina sanf min asnaf, nau min anwa. Na Hii bahij yenye kuvutia, na maana neno bahij unaikuta katika Qur'ani imetumika sana neno bahij katika aya ya 5 Surat al-Hajj, kuelezea kwamba ardhi ambayo inafanana na masala yanayokusudiwa aya hii, katuelezea kwamba binadamu, ya nasu in kuntum fi raibi min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab, ikiwa nyinyi mna wasiwasi katika kuumbwa, basi mjue tumekuumbeni kutokana na mchanga, thumma min nutfa ila akhir aya. Halafu baadaye anasema nini? Watara al-ardha hamida, unaiona ardhi kama kwamba imelala imekufa kabisa. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat, tunapoishushia maji, tunapoteremsha mvua, ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij, tunaposhusha tu maji tu ardhi unaona imetulia kimya, imekufa, lakini tunapoteremsha maji hapo hapo husisimka na kututumka na kumea kila namna ya mimea mizuri, zauji kila namna, bahij iliyokuwa mizuri inayovutia kabisa. Na kadhalika unaikuta aya inasema nini katika aya nyingine inasema amman khalaqa as-samawati wal ardh, je, yule aliumba mbingu na ardhi, wa anzala lakum minas samai maa, akakuteremshieni kutoka mbinguni maji, faambatna bihi hadaiq, tukaotesha kutokana na maji haya hadaiq, mabustani, dhata bahja. Dhata bahja maanake nini? Yenye kuvutia. Dhata bahjatin, yenye kuvutia kabisa. Kwa hivyo dhata bahjatin, zenye kupendeza. Na kaul bahja ina maana uzuri, wenye kupendeza sana, yenye mandhari nzuri, miti au maua au matunda yote, aina yake, taamu yake, harufu yake, shepu yake, rangi, yote hizi zinatia bahja, zinaonyesha nini? Uzuri wa vitu hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku katika ardhi zetu, katika kupandisha mimea hii na miti hii. Lakini ukitizama katika aya hii mwanzo imesema nini? Aya inayofuatia aya ya 9, waambatna fiha min kulli zawjin bahij. Haya yote amefanya iwe tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib, iwe tabsira na dhikra. Maana yake tabsiratan wa dhikra, tabsira min albasar, upate kufunguka jicho ukaone mambo. Maana tabsira iwe nini? Haya ni kama kifumbua macho cha kukuzindua na kushtuka, ala, kumbe hivi. Zingatia, tizama uwezo wa Mwenyezi Mungu, kudra yake na rehema zake, kuteremshia mvua na ardhi ilikuwa imekufa ikachangamka, ikaanza kuota kila aina ya mimea iliyotokeza. Hii peke yake kuotesha mimea mizuri mizuri ya kila namna, hii inamfunua mtu macho, bali tabsiratan liluyuni walqalb, pia na moyo pia unarudi na unamkumbusha, wa dhikra, nikumbusho kwake. Kwa nani? Likulli abdin munib, kwa kila yule mja ambaye anayetaka kurudi kwa Mola wake. Alinaba bimaana kurudi kwa tauba, kwa kunyenyekea, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Likulli abdin munib. Neno munib limetumika sana kwa mitume na ghairi mitume. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake, mtekeleze maamrisho yake. Min qabli an ya'tiyakum al'adhab wa antum an ya'tiyakum adhabu, kabla haijakujieni adhabu wa antum la tash'urun. La. Kwa hivyo naam, kwa hivyo inaba bi maana kurudi kwa Mola, kuacha kumuasi, kutekeleza maamrisho yake, taa na unyenyekevu, yote maana inaba. Unapoona aya katika Surat Hud aya 75 inasema inna Ibrahima la halimun awahun munib, mpole na anapenda kurudi kwa Mola wake.
Na katika saba unaikuta aya nyingine, inna fi dhalika la ayatan likulli abdin munib. Hii ni dalili ya kila mja ambaye anayemtaka Mola wake akarudi akatubu kwake, basi dalili. Na unakuta aya katika Qaf tena katika aya 33, man khashiya arrahmana bilghaib, utaikuta huko mbele, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na ilhali hamuoni, wajaa biqalbin, akarudi kwa Mola wake na moyo gani? Qalbin salim, naam, qalbin biqalbin munib, moyo wenye kunyenyekea kwa Mola wake. Kwa hivyo aya nyingi sana zimetaja masala ya inaba. Qul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab munibina ilayhi wattaquhu ila akhir aya nyingi sana. Kwa hivyo yule mtu anayetaka kurudi kwa Mola wake akaanza kunyenyekea, basi atamkuta Mwenyezi Mungu Tawwabur Rahim, yuko tayari kumpokea. Kwa hivyo tabsirata wa dhikra likulli abdin munib, hii ni kumbusho kwa yule anayetaka kurudi. Akikaa akifikiri, atajua kweli kuna kiama na kuna hisabu, kwa hivyo ajitayarishe. Nakuja katika aya ya 9, wanazzalna minas samai maa, wanazzalna minas samai maan, na maji haya maan akaita mubaraka, maan mubaraka. Wanazzalna minas samai maa, imetumika neno hapa wanazzalna. Kuna kauli mbili, kuna nazzalna na kuna anzalna, na mara nyingi hutumika nazzalna. Watanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kuna nazzalna inaonyesha kwamba kushuka kidogo kidogo, nashuka baada muda akashuka tena, baadaye akashuka tena, kama ilivyoshuka Qurani katika miaka 23. Sasa ama kushuka kwa mara moja inasema anzalna, kushuka kwa mara moja. Kwa hivyo hapa imetumika wanazzalna kwamba Mwenyezi Mungu kila baada ya muda anateremshia mvua, kila baada ya muda inapohitajika mvua Mwenyezi Mungu huteremsha. Wanazzalna minas samai, kutoka mbinguni, na tumeteremsha kutoka mawinguni, maan, maji, mubarakan, maji ambayo mubarakan, yaliyobarikiwa. Kwanza minas samai min fawq, yanashuka juu kuteremka chini, na hii bila shaka kutokana na majabali na maeneo yaliyokuwa juu kabisa yateremka mpaka yakaja chini. La ingelikuwa toki minas samai, maji yanapatikana chini tu, yangelifikaje kwenye majabali juu? Kwa hivyo neema kwa wale ambao wanahitaji maji sehemu ya majabali pia wanapata, na kila inaposhuka chini sehemu zote wanapata maji mpaka inafika sehemu za chini za ardhi. Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka. Na asli ya neno ma'an mubaraka hapa bimaana kwamba maji haya yalikuwa na baraka. Jua kwamba maji hayana rangi wala hayana tamu wala hayana harufu, hiyo dalili uzuri wake kwamba ni maji mubaraka. Wa maa dhalika, uhai hauwezi kuwa bila maji. Ni kheri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu anatuteremshia mvua hii, maji haya ikawa ndiyo asli ya uhai wote upatikana kutokana na maji haya. Maan mubarak, lau kama hakuna maji hakuna maisha, kwa sababu waja'alna min almai kulla shay'in hayy, kutokana na maji tumefanya kwamba kila kitu kiwe na uhai kutokana na haya maji. Wanazalna min as-samai ma'an mubarakan faanbatna bihi, na kwa hayo maji tukaotesha jannat, mabustani. Wa habba alhasid, wanasema habba ni hubub zote nafaka, kuanzia mchele, ngano, maharage, kunde, nini, zote vitu hivi vyote hivi hubub katika habba alhasid. Aslan alhasid yahsul bimaana kuvuna, na kila nafaka zivunwazo zenye kuvunwa, hii ndio kusudio ni habba alhasid, nafaka za kuvunwa. Yani kila aina hizi zinavunwa kwa wingi ili binadamu apate Kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu kuteremsha maji apate chakula chake cha kutosha kwa kila anayeishi katika ardhi. Na hapa ametaja jannat, na jannat ni mabustani yenye miti mingi, na asli ya neno janna na junna, falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, ulipoingia kiza cha usiku. Aljanna bimaana kiza, na kwa hivyo ukapata bustani iliyojaa miti mpaka kinakuwa kiza, kinachokuwepo ndani hakionekani kwa urahisi, kwa sababu ya nini? Kuzingwa na miti kwa wingi na majani yake. Kwa hivyo inaitwa janna. Hata Masri kijibustani kidogo ndani ya majumba yao wanaita junaina, ya litasghiri ndogo. Junaina wanasema ginina, huwa fil ginina. Ginina bimaana nini? Kijibustani kidogo katika majumba yanaitwa ginina. Huwa asli janna kubwa. Junaina ni kijibustani kidogo chenye miti kilojaa ndani yake, imeingiana ingiana pamoja janna. Kwa hivyo hapa na maana habba alhasid, zuru alati tuhsad, ziraa mimea ambayo yenye kuvunwa. Halafu baadaye baada ya kutaja vitu hivi, kwa sababu maji yenye baraka yenye kusababisha kupatikana mimea na miti kwa wingi ni rehma kutoka Mwenyezi Mungu, na anatuambia kwa kudra yake nazalna, sisi ndio tuteremsha haya maji, na kwamba hii anatuambia ni sababu hasa kupatikana neema zote hizi kutokana na maji yaliyoteremshwa yenye baraka. Anzalna minas samai ma'an barakan faambatna bihi jannatin wa habba alhasid. Hajasita hapo bado, miti midogo midogo na nafaka, halafu anakwenda kwenye miti mikubwa, akaingia kwenye haya wanakhla basiqat, na mtende imetajwa peke yake, miti mikubwa, kataja hapa nakhla. Imehusishwa hasa nakhla kwa sababu ya mti ashraf al-ashjar, kama wanasema baadhi ya maulama, wenye heshima kubwa sana mitende, na imetajwa sana katika Qur'ani. Wanakhla basiqat, na maana basiqat tawil mustaqim, imekwenda juu madhubuti, imesimama imara. Halafu akasema hii miti yenyewe nakhla yenyewe basiqat laha tal'un, na hii tal' yenyewe nadhid, laha tal'un nadhid. Na tal' ni maana yale makole yake yenye makole, nadhid, nadhid yani yenye nini, mazao yake yaliyo nini, yaliyopangika, yalizaa kwa wingi, yamejaa tena, yamepangika uzuri, mpango mzuri kabisa. Kwa hivyo iliyozaa kwa wingi sana, yaliyozaa kwa wingi, la tal'un nadhid. Kwa nini ya Rabbi yote? Akasema hii rizqa lilibad, hiyo riziki kwa waja. Na libad hapa imetumika kila mja, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mja wa Mwenyezi Mungu, ikiwa mu'min, ikiwa kafir, hiyo rizqa lilibad. Kwa hivyo kila mtu ni abd lillah. Kwa hivyo ikawa hii iwe rizqan lilibad, laha tal'un nadhid, iwe rizqan lilibad, iwe ndio riziki mitende mirefu yenye makole yaliyozaa kocho kocho, anasema yaliyozaa kwa wingi kabisa, iwe ndio rizqan lilibad, riziki kwa waja, au bimaana kwa waja wangu. Imetajwa nakhla hapa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, kapiga mfano kasema kwamba kuna mti ambao unashabihiana na mu'min, shabaha kamshabisha na mu'min, kasema inna min ash-shajari shajaratan mithluha mithlu al-mu'min, katika miti kuna mti mfano wake mfano kama mu'min. Watu wakenda katika miti yote inayopatikana jangwani wakasema huu na huu na huu. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, inna nakhla, kila kitu chake ndani yake ni khair. Ibn Umar anaambia babake Abdullah ibn Umar, anaambia Umar Khattab babake, ya Rab, baba, mimi nilikuwa najua mimi kwamba ni nakhla, lakini sikuweza kusema mbele ya masahaba wakubwa wakubwa wamekaa, nitasema nini mimi pale? Akaambia leti mwanangu, ungelisema ukaniinua heshima mbele za watu. Mimi mwanangu ndo aliojibu jawabu.
Ndio adabu zake hazimruhusu kwamba aseme mbele ya manhi binti langu, yani kama kwamba nawaaibisha masahaba wakubwa. Hadha huwa النخل, هذه النخلة, شجرة النخلة. Aliposema kadhalika alkhuruj wa ahyaina bihi baldatan maita rizqan lilibadi wa rizqi kwa ibadi. Nini vitu rizqi ibadi? Faanbatna bihi jannati na habba alhasid na nakhla basiqat laha talun nadhid, yote hizi ziwe rizqan lilibadi, ziwe riziki kwa waja. Halafu asema wa ahyaina bihi baldatan maita, na tukahuisha kutokana na maji haya, bihi min alma almubarak aliyotajwa juu, tumehuisha nini? Baldatan maita. Na hii balda na maita, kwa kuwa balda inaweza kutumika muannath kwa kutumia maita kwa mudhakkar, wanasema inakubalika katika lugha. Naam. Au kusema baladun mayit, mayit. Hapa kuna kauli maita kinyume na mayita. Hapa amesema wahyaina bihi baldatan maita, ihya balad mait. Yule mtu alipita kaona mji wote umekufa, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kila kitu dead kabisa. Akasema qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi ataweza kuhuisha baada ya kufa kwake? Halafu Mwenyezi Mungu akampa akamuonesha, faamata Allahu mi'ata am, kamlaza kamfisha miaka 100, thumma ba'atha, kamfufua, akaona tofauti yake. Kaambia tazama kwanza punda wako, tazama chakula chako, tazama nini. Miujiza inasemekana Uzair au nini. Almuhim hapa unaposema baldatan maita, kuhuishwa, ardhi ilikuwa dead ikashuka maji. Fa idha anzalna alaiha almaa, Surat al-Hajj aya 5, pale tuliposhusha maji, fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, pale pale inasisimka inachangamka, ardhi yopshi inachipua, majani haya yanaonekana. Ikinyesha mvua siku mbili tatu tayari imeshakuwa ardhi, imeshakuwa hai baada ya kuwa imekufa. Seeds zinakuwa chini ya ardhi zinakuwa dormant, zinakuwa kama zimekufa, zinangojea mvua zinyeshe, halafu hapo hapo ardhi inajaa hayawia, livelihood, inajaa uhai ndani yake kwa majani majani yanavyoonekana. Kama unapita katika jangwani siku za mvua zinapoonyesha, utaona tofauti ghafla ghafla, majani kila sehemu hayo yamechipua. Subhanaka ya Rabb. Wahayna bihi baldatan maita, na tukahuisha kutokana na hii baldi iliyokuwa mji uliokuwa umekufa. Maita mata bilfi'l, wa mayita man sayamut. Kuna tofauti, moja ina shadda, moja haina shadda. Maita kilichokufa tayari, lakini mayit kiko hai, lakini kinangojea mauti. Innaka mayitun ya Muhammad, wewe mayit, wa innahum mayitun, na wao pia wakufa. Yani sasa hivi uko hai, jijue kao ukijua kama utakufa utakufa na wote hao, wala hatujamwachia mtu yote al-khuld. Kwa nini? Afaimita hum khalidun, wewe ufe na watu waache milele. Kullu nafsin dha'iqatu al-maut. Kwa hivyo innaka mayitun wa innahum mayitun. Mayit ikitiwa shadda bimaana yuko hai, lakini hatman mwisho wake atakufa tu mtu eh? Na ndio kwa maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi upendavyo kuishi, ujijue utakufa utakufa. Wa ahbib ma shita, mpende mpendaye, fa innaka mufariqu, utamwacha utamwacha. Wa almal ma shita, ufanye unachotaka kufanya, fa innaka majziyun bihi, ujue utalipwa na jazaa kila ulichofanya. Kheri utalipwa kheri, ya shari utalipwa shari. Mayit bimaana mtu alikuwa yuko hai lakini anatanabahishwa kwamba kuna mauti yanakuja. Ama maita, hurimat alaykumul maita, almaitatu wadamu wa lahmu alkhinzir wa ma uhilla lighairi llah. Almaita bimaana wafu, kilichokisha kufa. Kwa hivyo hapa wahyaina bihi baldatan, sio mayita iko hai lakini itakufa, lakini maita ilikuwa imekufa kabisa ikafufuka. Wahyaina, tukaihuisha. Na kauli nyingine hapa kadhalika alkhuruj, tunakuja baadaye. Kwa hivyo Hapa inatuzindua kwa nini hawa, kaifa tunkirunaha, vipi mnaweza kukataa nyie makafiri kwamba kuna kufufuliwa, na unaona mbele yenu ardhi inapochakamka ikahuyika baada ya kushuka kwa mvua, atashindwa kukufufua binadamu? Ama kweli wanasema laisa man mata wastaraha bimayit, sio kwamba yule aliyokushakufa kastarehe kaburini bimayit, la, lakini almayita mayit alahya, lakini almayita mayit alahya, yule alikufa hasa kafa na yuko hai kama binadamu tu, zuzu anajiendea tu, hajui kama kuna Mungu, nini wajibu wake, na mtu ana akili yake, lakini anazama katika maasi, katika kufuru, katika kupinga kwamba hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa. Huyo ndio kweli kama maiti, sio yule aliyokufa alikuwa kaburini, huyo moyo wake mshakufa. Ndio kwa maana kuna kauli inasema annasu niyam, watu wamelala, wamelala, hawana habari, wanajiendea tuna mambo yao wala hawajali. Annasu niyam fa idha matu intabahu, wanapokufa ndio wanatanaba, kumbe kuna moto, kuna adhabu, kuna nini. Mlikuwa mmelala duniani, nasaha zote zinakuja, hawataki kufuata. Akili mliopewa Mwenyezi Mungu anapiga mfano baadaye hapa ili kitu cha hisia upate kujua kwamba nini, kwamba mtu yote aliyekuwa hai akakataa kwamba atafufuliwa baada ya kufa kwake, nyie mnaamini kwa mtakufa? Ndio, kwa sababu watu wote walikuja kabla wamekufa, hakuna mmoja anakataa kwamba hafi. Umri wake unaonyesha kwamba namna gani alikuwa kijana, sasa kishakuwa kizee, hawezi kwenda, hawezi, anasahau sahau, anakataa, hawezi kukataa kwamba hafi. Kwa hiyo kufa kupo kunakuja, na wewe umekuja duniani, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako umekuleta duniani, kwa nini unakataa kwamba hutorejeshwa tena? Halafu ndio kwa maana ilipokuja hii kauli kwamba nini, kadhalika alkhuruj, hivyo ndivyo mifano Mwenyezi Mungu anatupigia hapa, kadhalika, hivyo ndivyo alkhuruj, mtapotolewa katika makaburi yenu siku ya kufufuliwa. Wallahi tilka amthalu nadribuha linnas, hii mifano tunawapigia watu, wama yaqiluha illa alalimun, hakuna anayetia akilini akafahamu ila wenye kujua. Wenye kujua wakazingatia. Hii aya katika Al-Ankabut ya 43. Na pia akapiga mfano mwingine, wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, tunapiga mifano watu asa wakatafakar, wakazingatia, huko tunakokwenda wapi? Hivyo kweli Mwenyezi Mungu atatufufua kweli? Na tukifufuliwa tutakuwa hali gani? Haya mambo yote nataka kuzingatiwa. Na daima wa bil amthali yattadhihu almaqal, kwa kupiga mifano mambo mengi yanakuwa yanafichuka, yanafahamika. Mwenyezi Mungu anasema kama anasema Sheikh Sharawi, wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahyakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un, thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnakufuru na hali mlikuwa mmekufa akakufufueni? Mlikuwa aladam, kwamba mlikuwa hivi kibla. Wa tilka al-amthalu nadribu naam. Sisi anasema Shasha, laysa ladaina ilman illa ma allamana rabbuna faqat, hatuna ilmu yote ila aliyotufundisha Mwenyezi Mungu, na ametufundisha katika Qur'ani, na mengi ametuwekea wazi, na ametuambia kwamba hamkuwa chochote nyinyi, akakuumbeni mkawa na hai. Kuntum amwatan, kuntum al-adam bimaana non existence, kwamba hamkuwa mkiwepo katika ulimwengu mpaka alipofanya kutokana na udongo, akamleta Adam, akamtoa Hawa, tukatolewa sisi, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, wakaenezwa wanaume kwa wanawake tele. Kwa hivyo al-adam ambayo tulikuwa hatupo kabisa, alladhi sabaqahu al-haya, ambao umetangulia huu hai uliokuwa ulipo binadamu, ile ndio inaitwa yuqalu lahu al-maut, ndio kuntum amwatan, mlikuwa hampo katika dunia hii mpaka alipoanza kukumbeni kwa njia ya Adam. Halafu kisha al-adam alladhi yalhiqu bil haya, inayofuatia uhai, halafu mkaondoshwa, ndio inakuwa nini? Mauti, baada ya kuishi katika dunia. Kuntum amwata fa ahyakum, kakuleteni duniani.
Thumma yumitukum, atakufisheni mtaingia makaburini. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni, alafu kisha mnarudi kwake Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba hivi. Kwa hivyo ukitizama katika kadhia ya kufa na kufufuliwa, ilmu anatuambia kadhalika al-khuruj, hivi ndivyo mtakavyofufuliwa. Ukitizama ardhi kateremsha mvua, binadamu anaona namna gani ardhi inabadilika na kustawi ardhi yake na mimea, miti ya kila aina na kadhalika. Siku tuponyeshwa mvua, ili mvua hii itakuwa kama binadamu waliokufa, wafu wote watafufuliwa, alafu warudi kwa muda wao, kwa hisabu itakuwa hivyo. Binadamu asili yake nini? Maji na nini? Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, uhai wote kutokana na maji. Halafu pamoja na turab, mchanga, ukawa udongo tin. Halafu tin imepita stage hamain masnun, kama udongo uliofinyangwa au kigongo unatoa sauti. Halafu baadaye inapita salsali kalfakhar, udongo ukizidi ukauka. Halafu baada ya fakhar ikipuliziwa roho, yunfakhu fiha ruh, inakuja alhaya, maisha. Stage hizi zinapita. Kwa hivyo kuondoa uhai wa binadamu, tazama mtu anapokufa, kitu cha mwanzo kilichokuja ya mwisho, mwanzo ilikuwa tin, hamai masnun, salsal, halafu anapuliziwa roho, halafu anakuwa nini? Binadamu mwenye uhai. Anaporudi kufa, kwanza kitu cha mwisho ndio kinaondoka, alhaya, inatoka roho kwanza. Ikishatoka roho inakuja stage ya salsal kalfakhar, unabadilika badilika kwa hali ya hewa nini, inakuwa kama hamai masnun, halafu mwisho wake inakuwa kama tin na mchanga, turabu na nini na maji. Ndio hivyo anakuwa binadamu. Kwa sababu siku zote unapotaka kuvunja kitu kile kilichomalizia mwisho kuumbwa, kama nyumba unataka kuvunja nyumba ya ghorofa tatu, ukitaka iliyojengwa, basi ukitaka kuivunja lazima uanze ya tatu, alafu ghorofa ya pili mpaka uende chini, au sio? Ukitaka kutoka mfano mjini unataka zako Bububu, kwanza lazima upite Sateni, upite Makumbi, upite Mtoni, upite Betrasi, alafu ndio ufike Bububu, au sio? Na kadhalika ukitaka kurudi mjini lazima utoke kule kule Bububu, upite Betrasi, upite Mtoni, urudi. Kwa hivyo unarudi njia ile ile, nakdhi yake kinyume chake ndio inakuwa nini? Na hivyo anatuonesha Mwenyezi Mungu kwa binadamu hali namna gani anapobadilika kutokana na uhai wake, akatoka roho akageuka akawa mchanga mwisho baada muda, halafu akasaulika kwenye mchanga. Basi hivyo hivyo kadhalika alkhuruj. Hii maana kadhalika alkhuruj. Wallahu aalam. Inshallah tutasita hapa, bihadha naktafi, wallahu aalam.